Kama wapangaji tunatakiwa tumulipe Mungu kwa njia gani? Kwa kuishi maisha mema yaliyojaa upendo na huruma, maisha mema ya uaminifu na uadilifu, maisha ya neema na utakatifu. Ndio namna ya kulipa pango, ndio namna ya kulipa Mungu. Daima tukumbuke kuwa Mungu ni upendo. Ametujalia mapaji ya akili. Mungu ni upendo. Tunasoma hiyo tafsiri kutoka barua kwanza ya Yohane sura ya 4 aya 8. Mtu akigusa Mungu ni nani? Ni upendo, na tunatakiwa tumuige, tufanane naye. Ni jambo zuri kumwiga Mungu nawe ukafanana Mungu kwa njia ya upendo. Upendo huo ameuonyesha kwa njia ya kutujalia mapaji ya akili, utashi na uhuru, na ametuteua tuwe wake. Maandiko matakatifu yanasema Mungu hakututeua ili tuangamizwe na ghadhabu yake, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, iwe tu hai au tumekufa. Mwisho kunukuu kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 9 hadi ya 10. Tumwombe Mungu atujalie neema na baraka kusudi tuwe mizabibu ya kweli, tuwe Wakristo wa kweli wenye kuzaa matunda mtarajiwa, sio matunda mwitu ambayo yatatufanya tuangamizwe kama alivyoliangamiza ile shamba la mizabibu lililomzalia matunda au zabibu mwitu. Tuzidi kumshukuru kwa baraka anazoendelea kutujalia, tumshukuru kwa uvumilivu wake na kuendelea kutupa muda kusudi tujirekebishe, tuweze kuzaa hasa matunda ya utakatifu na tuweze kushirikiana naye huko mbinguni pamoja na watakatifu waliotangulia, malaika na Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo.